Wapendwa waliotangulia mbele ya haki.
Asante baba. Asante. Hamna, sio porini. Huku kuzuri. Jamani, jamani, hamjambo? Wazima, hamjambo vijana? Ama mizigo ya kuwapokea nyingine?
Mwendo ena
Usiniseme tuone kama baba kajikumbuka.
Hiyo umeniongezea. Hiyo umeniongezea.
Ulikuwa hujui.
Sio kusema tu ladies first.
Not even to die.
Karibuni sana.
Asante.
Utuhurumie. Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, utuhurumie. Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, utuhurumie. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, utuhurumie. Bwana utuhurumie, Bwana tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru pia kwa ajili ya utukufu wako kuu. E Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba mwenye enzi.
Tulikuwa na nia pekee ambayo imetuunganisha, nia moja ambayo sisi tumekuja kusali pamoja, tukikumbushiana habari nyingi ambazo zilipita tukiwa kama na familia moja, na ndiyo upendo ambao umetuunganisha. Tumeachana kwa muda mrefu, kila mmoja alikuwa na majukumu yake, lakini katika nafasi hiyo ya kila mmoja alikokuwa, ni upendo wa kipekee ambao umemvuta kila mmoja kuja kutuunganisha. Tunayo mengi ambayo tunaweza tukashirikishana katika nafasi moja au nyingine. Ni muda mrefu umepita, lakini leo tunakuja tunaungana pamoja. Na katika kuungana huko kwa pamoja, basi tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametujalia zawadi ya afya, ametujalia uzima. Yeye aliye mtoaji wa yote, sisi ametujalia tuweze kuiona siku yetu hii ya leo. Tunaweza tukasema nafasi ya pekee sana kwa kuwa sio kwa mapenzi yetu sisi ambao tumependa kukutana hapa, bali ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wapo wengi ambao tulisoma nao, wapo wengi ambao walitamani na wao waweze kushiriki katika tukio kama hili, lakini leo hii hawapo, ni ndugu zetu marehemu. Lakini pia sisi tunapoungana pamoja katika upendo huu ambao Kristo ametupatia, tuwakumbuke na hawa pia ndugu zetu marehemu ambao kwa nafasi moja wangeweza kujumuika pamoja nasi. Lakini na sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia zawadi ya uzima, sio kwa ujanja wetu.
Lakini Mungu tunakuomba, endelea kuwa pamoja na sisi kwa mshikamano na upendo ambao tumeonyesha. Asante hata kwa ajili ya familia ya Benjamin Mwasaka. Bwana Yesu, endelea kuwa pamoja na familia hii, watoto wake ambao Mungu wana mapenzi makubwa ya kutunza wazazi wao. Asante Mungu hata kwa ajili ya mafrateli ambao Mungu wametupa neno la uzima. Asante, tunakushukuru kwa zawadi tena ya uhai. Mungu sisi umetupendelea sana wanafunzi wa Irambo Sekondari. Asante hata kwa ajili ya kwaya yetu. Mungu endelea kuwa pamoja nayo.
Wakionyesha mshikamano mkubwa kwenye kwaya yao, upendo ambao walionao, waendelee kuwa pamoja na kushikamana. E Bwana.
Lakini wameshindwa kupata nafasi ya kufika hapa. Bwana, bariki kazi za mikono yao, wabariki kwa kila jambo wanaolifanya na upendo walioonyesha kwa mzee wetu Dr. Ben Mwasaka. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Yesu milele, kama vile mwenye kiu anavyoyatamani maji, roho
Atufikishe kwenye uzima wa milele. Twendeni na amani.
Kwa ibada hii. Kumbuka tu tunajadiliana naye jana Dr. Beni, lakini kumbe nyie ni watu wepesi. Asanteni sana. Na sisi tuliosababisha tukio hili la kipekee ni wanafunzi wa miaka tofauti tofauti tuliosoma Irambo. Shule ya sekondari Irambo ilianza mwaka 1984. 87 ndio form 4 ya kwanza, na baadaye wakaendelea katika miaka tofauti wa tofauti. Sasa katika maisha watu wachache walipokuwa tulipokaa, likaja wazo kwamba hivi hatuwezi kutafutana. Ikaonekana inawezekana kwa sababu sasa hivi kuna haya magrupu. Kwa hiyo tukamwomba mwenzetu Lusubilo Dickson Senkwembe awe admin pamoja na Anthony William Mwaselela, ambao sisi wawili ndio tuliomaliza mwaka 1989 pale Irambo ikiwa form 4 ya tatu toka shule ya sekondari Irambo, ambayo pia ilikuwa inamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, kwa maana kwamba ni jumuiya ya wazazi. Baadaye kila aliyepatikana mmoja alikuwa anatutafutia wenzake wawili watatu, na hatimaye tukapatikana, likawa ni grupu kubwa. Baada ya hapo tukapata wazo kwamba jinsi tulivyo hivi haiwezekani kufanya ziara angalau fupi ya kwenda kumtembelea baba yetu, mzazi wetu, mlezi wetu aliyekuwa mkuu wa shule kwa miaka hiyo katika shule ile ya sekondari ya Irambo. Wengi wakaliunga mkono. Kwa juhudi hizo zimekwenda kama miezi mitatu hivi, na leo tunamshukuru Mungu kwamba tumekuja kwa niaba ya wenzetu walio wengi ambao hawapo leo hapa kimwili, lakini kiroho tuko nao. Pia tunashukuru kwamba huu ujio wetu umekuwa na baraka tele, kwa sababu pia tumekutana na neno, na padri wetu hapa amezungumza mengi ya kututia nguvu, lakini pia ametuombea. Tunakushukuru sana. Lakini kwenye grupu lile tukaja kutambua kwamba wenzetu waliopita pale Irambo katika miaka tofauti tofauti wametutangulia mbele za Mungu zaidi ya watu 160 tulivyokuwa tunaangalia, lakini wakiwepo wanafunzi pamoja na walimu na watumishi mbalimbali, kwa maana wafanyakazi wengine sio walimu, lakini tuliwachukulia tu ni jamii ambayo tulikuwa tunaishi nayo pale Irambo. Lakini yote hayo tukasema tu ni mapenzi yake Mungu mwenyewe. Kwa sisi tulio hai na tuliopewa zawadi hii ya uzima, tukaona ngoja tuje, lakini wenzetu Dr. Beni wametuagiza mengi. Wamesema wakati fulani kila mmoja atakapokuwa anasema Apate angalau kukumbuka maneno machache uliokuwa unazungumza pamoja na sisi, kama watayakumbuka, lakini nafikiri tutapata nafasi hiyo. Lakini mimi ninachokumbuka zaidi ni ile form 4 ya mwaka 1987. Mwalimu wetu Dr. Beni aliandaa graduation, mahafali ya kwanza kabisa, lakini hatukuwa na vyombo vya mziki. Dr. Beni alikuja na mke wake aliyekuwa kinamuita Mama Shirwa, yuko pale. Sasa sisi wote wanafunzi wakiwepo wenzetu wa miaka hiyo, sasa sisi nafikiri wakati tuko sio form 1 form 2 pale, alituingiza kwenye bwalo, kwenye holi, ukumbi ule. Kwa hiyo alitangulia yeye anaimbisha wimbo wa Chama cha Mapinduzi, Chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunazunguka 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 tunazunguka, lakini mama pale alikuwa yeye ndiye anaimba ile sauti ya kwanza, sio alifanya mazoezi pale ndani kama tujui. Kwa hiyo hayo yote yanatukumbusha mbali. Sijui kwa sababu alikuwa ni kada namna gani alikuwa imbisha namna hiyo, lakini wenzangu watazungumza mengi. Lakini mimi binafsi kuna moja ambalo miaka ile alikutana na baba yangu mjini. Sasa alipofika kule shuleni akaniambia, na mtoto, I met with your father but he gave me nothing. Asikajange. Kwa hiyo kuna mambo mengi alisema, nilikutana na baba yako lakini hajanipa chochote kile. Lakini nikashukuru kwamba alikumbuka juu ya hilo hapo. Kwa mimi nayezungumza kwenye kundi hili nilisimama kama mtunza hazina, ambao wenzangu wote walikuwa wakituma chochote kile kinapita kwenye mpesa yangu na mimi natoa taarifa. Lakini Dickson Rusubilo Senkwembe yeye alisimama kama mwenyekiti, lakini pia admin wetu yeye yuko Korogwe kama afisa elimu. Lakini kuna wenzetu ambao pia wako nje ya nchi, tumeendelea kuwasiliana nao na wao kuna baraka zao ambazo wametoa kwa ajili yako wewe pamoja na mama yetu hapa. Lakini niseme tu kwamba tunachomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wote waliopita mikononi mwako walipopata nafasi ya kusimamia popote pale wamefanya vizuri, kwa sababu alikuwa na... Baada ya kuzungumza hayo, nisije nikajisahau, mimi nayezungumza ni mwalimu Anthony William Mwaselela. Lakini sio vibaya ujue kwamba kwa sababu yako Dr. Beni na vyeo vyeo vidogo kwa vikubwa, lakini vyote vyeo Samia Suluhu Hassan, kwamba angalau kila mtu anapopata cheo manake anatengeneza amani, nchi inakwenda. Kwa mimi kwa pamoja kuwa mwalimu wa darasani, lakini wenzangu wa Mbeya vijijini walinipendekeza na kunichagua kwa kura nyingi kuwa mwenyekiti wa chama cha walimu Mbeya vijijini, kwa kifupi CWT, kwa miaka 15 sasa, sio padogo hapo. Lakini katika shughuli mbalimbali sasa, pamoja na kufundisha, lakini kaona naweza nikawa na njia mbalimbali za kujipatia mali. Mimi ni MC. Kwa ni MC nashika maiki, lakini hiyo inanilipa na naendesha familia. Lakini wenzangu wale washereheshaji katika mkoa wetu wa Mbeya, tunao umoja wetu unaitwa Umoja wa Washereheshaji Mkoa wa Mbeya. Tunaposema Umoja wa Washereheshaji Mkoa wa Mbeya, sio ma MC tu. Manake ma MC, wapiga picha, wapishi, watu wa keki, watu wa kumbi, yani wote wale, mpaka unahakikisha kwamba shughuli yako inakwenda vizuri. Mimi wakanichagua kuwa mwenyekiti wao, lakini wananiita rais wa Umoja wa Washereheshaji Mkoa wa Mbeya, mwenye herufi ndogo lakini R ndogo, rais. Lakini yote hayo ni kuhakikisha kwamba na kwenyewe kule utulivu na amani unakuwepo, nchi yetu endelee kujengwa. Lakini baada ya hapo, katika kuchanganyikana na wenzangu na watu mbalimbali, manake wa Tanzania kwa ujumla wake, mwaka jana tu wamenipa cheo kikubwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Mimi nazungumza sasa hapa ni mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Kwa Kwa hiyo wana Daktari Dr. Ben kwamba bado tunakuenzi wewe. Kwa hiyo mimi sasa niko kule, wakati fulani Mama Samia akitaka kujua mambo ya Mbeya, tunapigiana simu, tunajadiliana kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na sisi ndio washauri wake. Kwa baada ya kuzungumza hayo sasa, nafikiri mimi ndio na historia ndefu kuliko wengine na wao watasema Juma Tukosa anacheka pale. Kwa hiyo niombe, tutaanza katika utambulisho kama ifuatavyo. Wale kama mpo waliomaliza mwaka 1987, tunaomba utakuwa unasimama, unajitambulisha jina lako machache, alafu unakaa. Sio vibaya. Kitambaa kwa sababu funika kichwa. Asante sana. Hayo ndio matunda mama yetu. Naomba kuna asante sana. Asante sana. Makofi. Lucia mkabidhi pamoja hilo kwa ajili ya mama. Blanketi makubwa kabisa kwamba angalau hili wakati liko kwa dobi, hili lingine linaendelea kutumika. Kwa hiyo ni mpango ambao tumekwenda namna hiyo. Lakini tukaona kwamba angalau awe na kumbukumbu ya watu ambao wamegusa kwa ajili ya baraka mbalimbali kwenye kadi hii hapa. Yeye na mama kwa maana mke wake wakikaa wanaweza kuwa wanawaombea. Naomba wakabidhi kadi mbali na shilingi. Tulikafikiri na wewe tukuletee suti, tumekwama, lakini utaangalia wewe na mkeo. Kwa hizo zinaweza kaenda.
Na mama yangu.
Na mama yetu.
Asante. Amen. Asante. Tunashukuru sana. Asante. Fafanua Injili. Kwa kweli nilikuwa nakuona huko Irambo Secondary School kidato cha 6. Na vijana wangu ndugu Mwaselera, nadhani na nyinyi mnakubaliana na mimi, alikuwa anasema sisi.
Ndio.
Amesema wenzetu waliotangulia mbele ya haki, wenzake waliosoma wote.
Ndio.
Ni hotuba ya kifilosofia. Yuko mwakani anapata ordination, atakuwa ordained, atapata upadilisho Mungu akipenda mwakani. Kwa hiyo ana lugha hiyo ya filosofi. Na yuko katika kigango chetu cha Msalala cha Mtakatifu Yosefu, huwa na hudumu hapo. Na leo hapa ni mara ya pili kuingia kwenye nyumba hii, mara yake ya pili. Nilitaka nizungumze hilo Father, ya kwamba kuna nini na vipaji vimechelewa kuwekwa pale. Kimekuja kipaji, kimeingia Roho wa Bwana. Asante sana Father.
Naomba tuseme.
Lakini utajiri wa mwalimu, tunafikiri walimu ni pesa. Mwalimu ni mtu tajiri sana, ndiye aliyekabidhiwa na taifa kulea Watanzania, kuambukiza utamaduni mzuri wa Kitanzania. Lakini leo tunashuhudia moja ya utajiri wa mwalimu kwamba katika Tanzania nzima Mwalimu Dr. Ben Mwasaka ana watoto nchi nzima. Ni hazina. MC Mwaselera katika mazungumzo yake ya awali amezungumzia kwamba lilianza kundi kama utani tu, na hii ni kama mwanzo. Watu wataka kujua, je, tunapoanza kuchangia hizi hela kweli zinaweza kufika kwa mlengwa? Sasa nadhani kwa tukio la leo, jamii kubwa ya watu wa Irambo toka mwaka 1984 sisi tukiwa wanafunzi wa kwanza, na dadangu pale, naomba simame, Lucia Stima,
Kabla ya zamu yangu.
Na acha usiseme hayo, hebu kaa chini. Nimekupa heshima tena mbele ya dokta tunataka kuniaibisha kati. Kwa hiyo kwa kweli moja ya kitu ambacho nakikumbuka sana ni ilikuwa na wanafunzi wametoroka. Sasa katika kutoroka wakawa wameenda kidogo, wamekunywa kunywa kidogo tu, afu wamekula nani na viazi. Dr. Beni akiwa mkuu wa shule alisema, nyinyi mmetoroka shuleni, mnakataa nini? Ah, mwalimu hapana. Mmetoroka, nawaambia. Akasema, wakakataa. Akasema, hey, alikuwa na psychological punishment. Kaita watoto wa kike wote, waleteni viti waheshimiwa, waleteni viti. Wale waliokuwa wamekunywa pombe walikaa kwenye viti, jua huku linapiga. Sasa alisema kila mmoja weke 4. Anasema sasa mbele kule kuna watoto wa kike. Anasema waheshimiwa hao. Nani anachukua baadhi ya wasichana, anasema nani unampenda yupi katika wale? Wale wanasema hivi, anasema unaona hakuna msichana anaweza kukupenda. Unaona wanakataa, mlevi nani? Ah, sijanywa. Sawa sawa. Baada ya muda kidogo tu watu walianza kutapika pombe hapa na maviazi waliokula. Anasema nini? Nini? Anga nini? Nini hii? Nyemba binti, si mnaona nini hii? Na darasani ukisumbua wakati fulani kule kwenye mazingira ya kule Kiruga, anaweza kusema udosire vivyanda lone lakini humu hamna. Yaani umejaa katumbo tu lakini hii hamna. Yaani ilikuwa inafikirisha kidogo. Ukienda ukitafakari sema la. I say, yani mkuu ameniambia hivi natakiwa nijitahidi. Yaani hasa umebeba katumbo tu. Lakini nataka kutokana na tukio lile niliona wenzangu, ingawa mimi walinisingizia kwamba tulikuwa wote. Tarehe 8, tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 86 nilifunga nadhiri na Mwenyezi Mungu kwamba mimi na pombe basi. Nashukuru mpaka leo kwenye pombe hunioni. Lakini kuna wakati aliniita asema nije, kuna siku nitashuhudia, si unakataa kwamba hunywi? Nitashuhudia tu. Ujue ndio mwisho wa shule. Sasa nikifikiria hili kwa ni inanipa shida sana. Lakini watu waliopita kwenye mikono ya Dr. Beni, kwanza tumefundishwa kujitegemea. Hilo ndio kubwa. Sio watoto wa kike, sio watoto wa kiume.
Amina.
Kujitegemea na kujiamini. Na kubwa zaidi kwamba elimu ndio ukombozi. Hilo ndio maana ndugu yangu aliyetangulia Bwana Mwaselela amesema watoto waliopita kwenye mikono yake huwezi kukuta mwanafunzi legelege, mwanafunzi aliyezubaazubaa. Haipo. Hakuna mwanafunzi ambaye ana ile dependence life kwamba anategemea ajira, anategemea kitu fulani kija, hapana. Kwa hiyo mama, tunakushukuru sana. Mimi siwezi kusema sana, hawa ni wazazi wangu sana, wamenilea, nimekaa kwenye nyumba yao, nimelewa kama mtoto. Kwa hiyo huyu ni baba yangu mimi. Achana na ualimu, lakini ni baba yangu. Sio tena ni wa damu. Lakini kubwa zaidi katika haya ambayo tunashukuru, nimezungumza, unaona ndoa zetu tunazofunga leo, toka tunaanza tukiwa watoto, hao watu wako hivi hivi, hakuna ndoa haijawahi kuyumba hata siku hii. Sisi vijana tunashinda kwa mabalozi, kwa wenye viti, sijui wa nini na nini, mitaa kila siku. Wametufundisha kwamba kusoma, najua wasomi wengi saizi ndio ndoa zinafarakana, si ndio? Kila mmoja ni mjanja. Lakini na Dr. Beni, huu dokta sio dokta tu wa mitaani, ni dokta wa shule. Amekwenda darasani. Tunamuita Dr. Sasa heshima mbili, mwalimu, dokta. Kwa sababu ya wenzangu, mimi tu niseme kwamba Italian Matengela ni mwalimu wa darasani kama alivyosema mwenzangu. Lakini sasa nimebakisha kama miaka miwili kustaafu. Nimeamua tu kidogo nisogee sogee kwa Mungu.
Kwa hiyo niko karibu, ni katibu wa parokia ya Mtakatifu Josephine Bakhita Inyala. Nasema katika enzi za uzee ni vizuri ukazeeka vizuri na kwenda kumnyenyekea Mwenyezi Mungu ili kusudi kama na siku ikifika kupumzika upumzike vyema. Asante.
Naitwa Lucy Stima Mwamakula mwenzangu.
Simama vizuri sasa.
Jamani, mimi hapa nilipo nafikiri bila Dr. Ben Mwasaka na mke wake, yawezekana labda ningekufa, yawezekana nisingekuwepo kwa malezi yao toka niko kidato cha kwanza. Kwa kweli tulipikwa. Mimi nimefanya kazi Mbalizi Sekondari miaka 20, pesa zinapita hapa za shule mikononi mwangu, petkeshi ya shule, natunza hela za shule, natunza mifuko ya wanafunzi. Kuna UKWATA, kuna TYCS, kuna TAMSIA Waislamu. Siku zote nimetunza pia pesa za kanisa, sio huku nyinyi wanakwaya mtasema za huku Nsalala. Hapana, za parokia hii inayojengwa. Padri Unyango na Mr. Mwampoma wakati ni mwenyekiti wa ujenzi, napewa hela milioni 10. Lucy, ngoja nikufungie hesabu huko. Lakini nimefanya hiyo kazi, anasema leo wamefika wale wa kamati ya ujenzi, toa milioni 3. Nasema mkuu, nimekuja naomba asaini. Anasaini mpaka ziishe. Mkuu wa shule anasema njoo tujumlishe, tunajumlisha, imeisha bila kupoteza hata mia. Na fedha za shule sikuwahi kupata losi hata siku moja. Nilitunza pocket money za wanafunzi mpaka mwaka 2021 tarehe 30 Agosti hapo shuleni. Kwa nini? Muda ulikuwa bado wa kustaafu, lakini shule hizi za jumuiya wazazi zimepata mtikisiko kwa ajili labda ya elimu bure au wenyewe wenye shule ile fedha 100,000 moja kila mwanafunzi. Hii nafikiri nayo imejaribu kuzididimiza shule hizi. Nazungumza mbele ya headmaster wetu ambaye ndio yawezekana shule ya Iramba alifungua yeye, sio hiyo tu, ni nyingi amezifungua. Ajue kwamba shule alizozifanyia jasho zinakufa. Lakini sisi kama wanafunzi, kama Irambo Group tunaumia sana. Mimi nilimwendea mkuu wa shule. Mkuu wa shule huyo anaitwa Kavejuru, alipata ubunge Mbalizi, akiwa Mbalizi Sekondari. Nilimwambia mkuu, kwa hali hii tunagawana 50,000, mimi naacha kazi. Akasema, Lucy, utaishije uraiani? Nikasema kwa vile nimeamua mwenyewe kutoka moyoni, nitaishi mkuu bila kutetereka. Niandikie barua. Aliniandikia barua, akasema nenda kalale wazi. Nikasema mkuu, nakuheshimu, natii, kesho nitakuwa hapa ofisini kwako. Lakini jamani, sisi Dr. Ben Mwasaka pia alitufundisha kujitegemea, kuwa majasiri. Nimeishi sijapewa, sijatoka pale Mbalizi Sekondari hata na single coin. Hivi nilivyo, lakini ninaishi mimi mjasiriamali, nafuga kuku, nalima. Na mind you, nilikuwa napata mshahara.
Kimya kidogo mwalimu.
Alafu huyu ni kaka yangu wa damu.
Una dakika.
Ninashukuru sana, alitufundisha mengi kutokana na kutuambukiza na kutulea vizuri. Watoto wetu wameenda shule, tunawasomesha, wako mbali wote hapo unaowaona watoto wao wako mbali. Yaani mimi namshukuru Dr. Ben, nizungumze, nilikuwa naongea na mjomba wako leo, Anasema mwambie mjomba, mimi nina nadhiri na Mungu, hawezi kufa mpaka mimi nirudi kutoka China. Mwambie na shangazi. Kwa hiyo watu wengi wanakuombea. Mtoto wangu Firstborn amezungumza hayo leo saa 6. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa malezi makubwa, hata kwenye ndoa sisi hatutetereki. Tuko imara, watoto wa kike na wa kiume pia. Teopista, unatetereka kwenye ndoa yako?
No, I'm very strong.
Yes. Yes, even me. I'm strong. Nashukuru sana, asante sana Dr. Beni, Mungu akubariki wewe na familia yako. Mama Mwasaka, jamani, mimi naamka nikiona vipi vipi leo, sitaki kupika, nakuja hapa. Nakula, nalala. Vipi leo mbona ni kama uko, nasema kaka, leo mimi nimechoka. Sema njoo. Ninashiru. Umwana alitie sana unuhumaguta. Kona mimi nitapewa kama ni maziwa napata hapa, kama ni hela napewa kwamba hebu rudisha afya huko ulikuwa shambani. Kwa hiyo mimi hapa naamka yani tayari. Choma ndani nimeingia. Nina chumba changu huko cha kulala hapa hapa. Kwa hiyo mimi shangazi zangu wote wasomi wa watoto wa Dr. Ben. Shangazi wananyunyizia akaunti, wengine wananipa vitenge, wengine pocket money, yani wote wananipenda kwa sababu tumekuwa wote pamoja. Mimi ndio nilikuwa ndio dada yao mkubwa hapa. Napika, tunafua, wengine nawaogesha. Lakini ni wasomi kweli. Tunashukuru sana Dr.
Naogesha wakina Boni.
Savo bonge yule. Na hataki kuogeshwa na mtu mwingine na mdogo wake Zera.
Mpaka leo.
Tunamtaka anti wetu.
Mpaka leo.
Kwa hiyo ni kwa baba tunaenda huko kwa shinji. Pia anafanya kazi ya Mungu. Mimi ni mtunza hazina wa kigango cha Nsalala.
Maliza.
Mwalimu wetu sasa sijui niseme honorable doctor, yeah, kwa sababu kuwa doctor ana honorable. Honorable Dr. Mwasaka na Mama Mwasaka, MC wetu Mwalimu Mwaserera. Yaani unaposema MC huu unaweka Mwalimu Mwaserera. Sasa unapoweka MC tu tunajua wale wa mitaani mitaani.
Jamani, nikae kwenye grupu langu. Juma Kikosa, sauti ya tatu, mimi sauti ya pili.
Kaka zetu,
Tumeimba kwa. Sijui tuimbe leo. Tayari.
kaka zangu wale waliotutangulia waliomaliza 1997, 97, 87, kumbe ni mbali kweli.
87, 87.
Yaani wote mpaka tumezeeka.
87,
Waliomaliza 86, 88, tuliomaliza hivi sisi
Tena leo wale
89.
89 sisi. Kwa kweli mimi binafsi pamoja na wenzangu ninayo furaha kubwa kwanza kuonana na wewe na familia yako. Kama walivyosema wenzangu nisirudie, wakati wanaanza hili kundi ilikuwa kama mzaha mzaha. Hata wakati wanaanza tufanye hivi hivi ilikuwa kama mzaha mzaha. Lakini heshima uliotupatia wewe kwa kutuwezesha kutufikisha hapa tulipo, umefanya kazi kubwa sana. Mimi nimeanza huko Rungwe kazi, nimefanya nikawa afisa taaluma wa wilaya ya Rungwe. Wanyakyusa kama mpo hapa mnisamee. Kwa hiyo hata leo hii nikifika huko Unyakyusani huko nina heshima kubwa sana. Si kwa sababu yoyote ile, ni kwa sababu yako wewe. Ndugu zangu, mimi naijua hata shule aliyoanzia, shule ya Rupata, Rupata Sekondari. Yaani ukienda pale Rupata unafikiria, unakumbuka, unamkumbuka Dr. Ben Mwasaka. Umefanya kazi kubwa sana. Nimekutana na vijana wengi wanaomtaja Dr. Ben Mwasaka, waliomaliza shule sehemu mbalimbali. Kwa wale inawezekana mengine tukawa tunasahau sahau, lakini nijaribu kukumbuka kidogo, kuwakumbusheni kidogo. Dr. Ben Mwasaka amezalisha mtoto ambaye alikuwa daktari wa rais.
Na kwenye grupu yupo.
Na kwenye grupu yupo.
Tulikuwa tunamuita Peter Mwalingo.
Wao Nzongwe juu
Kwa sasa hivi jina mashuhuri Peter Mfisi. Amezalisha rais wa nchi. Nafikiri mnakumbuka huyu rais wa Kongo ambaye sasa hivi Joseph Kabila.
Kabila.
Tulikuwa tunamuita Joseph nani sijui pale. Sisi tukiwa form 4, wao walikuwa form 5.
Kabange
Ndo wanzilishi wa high school.
Joseph Kabange Kabila.
Kabange, yeah, Kabila. Nikitaka niendelee, mimi nina historia ya watu wengi. Ngoja niishie hapo. Hivi kuzalisha rais sio mchezo. Umefanya kazi kubwa sana. Lakini nimekuja, nimekaa hapa Mbeya sana, ofisi za elimu mkoa. Baada ya hapo nikaondoka, nikaenda huko Kilimanjaro, nikaongoza Wachaga kwa miaka 6. Narejea yale waliosema wenzetu, wenzangu waliotangulia hapa, kwamba ulituachia uadilifu, ulituachia maadili, ulituachia ujasiri. Kwa hiyo unapofika mahali popote pale, wala utetereki. Unaona watu wa kawaida tu. Viongozi wa siasa, wapo viongozi wa siasa wakubwa sana katika nchi hii. Sasa ukisema Kilimanjaro kule, labda niwaambie na wenzangu, wakati mwingine sisi tunaiga mambo ambayo sio ya kwetu. Ukifika Kilimanjaro kule, kule ndio kwenye upinzani namba 1 katika nchi hii. Lakini hakujawahi tokea vurugu wala maandamano katika ule mji wa Moshi hata siku hii moja. Lakini wale wote top leaders, ukiachana na mmoja tu ambaye amejichomeka, ni wa pale Moshi. Tumekaa nao wale, tumejadili tunafanya nini kwa ajili ya maendeleo, wapo kwa ajili ya maendeleo. Lakini ninampongeza sana popote pale, hata ukikutana naye, nilikutana naye siku nyingi sana dokta, lakini huwa anaongelea maendeleo, anaonyesha dira wapi kwa kuelekea. Mimi nikushukuru sana sana. Labda nikumbuke maneno machache ambayo tukiwa kule Irambo alikuwa anayazungumza. Alikuwa na neno moja kwa mtu anayeleta mchezo kwa walimu, anakuambia if I give you even, if I give you today even millions of money, you can't get a qualified teacher. Sasa mimi ambaye ni mwalimu sasa hivi nayaona kwamba maneno aliyokuwa anayazungumza ni ukweli mtupu, kwamba huwezi ukampata mwalimu wa viwango hata ungekuwa na mamilioni ya pesa. Kumbe kazi ya ualimu ni wito, inatoka ndani. Ndio maana mtu anamfundisha mtu asiyejua chochote kile, alafu anafika kesho kesho kutwa anakuwa mtu mzito, alafu mwisho wa siku anamsahau yule aliyemfundisha, si ndio jamani? Kwa hiyo tukushukuru sana. Lakini pia alikuwa na kitu kimoja, alikuwa hafukuzi mwanafunzi. Mimi nayakumbuka yale maneno, na wakumbuka baadhi ya wenzangu waliotangulia.
Akina Mwaserera waliiba sukari kwenye store.
Waliibaje? Mbona mimi
Aliwasulubu kesha wanapata adhabu, lakini hakuwafukuza.
Yeah. Wanapata adhabu. Wapo wengine inawezekana wametangulia, sijui kama wapo. Na wakumbuka kina John Deo,
maana mimi ndo nilikuwa
na wakumbuka kina Peter Sosreje yuko Dar es Salaam kule. Siku moja tumekutana tumeongea sana. Alikuwa anasema nikikufukuza wewe ina maana mimi nimeshindwa, lazima nikubadilishe.
Yeah, never give up.
Kwa hiyo
Umekuja kama mafuriko hapa.
watu walibadilika. Tumekuwa wengine tulitoka katika familia ambazo hazijui mbele wala nyuma, lakini alitulea. Leo hii tumekuwa viongozi. Mimi nikushukuru sana. Ya kuzungumza naweza nikazungumza hata masaa 5, lakini naomba niishie hapa. Mimi nayeongea naitwa Mwalimu Juma Tukosa. Sasa nikisema Tukosa watu wanafikiri mimi Mswahili. Mimi naitwa Juma Tukosa Mwaigombe. Sasa kuna Mwaserera mkilingalinga hapa, mimi hapa ni kwetu. Hii Mbalizi yote, Iwindi, Igale yote hii ni kwetu.
Sema kweli wakina Mwang'ombe weupe hivi hivyo.
Yeah, nyie mnanilindia. Mimi ni afisa elimu wa halmashauri wa wilaya ya Mbozi.
Kwa hiyo sasa hivi niko na Wanyia, nilianzia kwa Wanyakyusa, nikaja mkoa wa Mbeya ukiwa na nani huko, nikaenda kwa Wachaga, sasa hivi niko hapo Mbozi. Kwa kweli, yani hata nikiwa huko kibali, yani napata kibali sana kwa sababu ya malezi uliyotupatia. Mama, Mungu akubariki sana kwa kazi njema ya kumlea baba yetu. Asanteni sana. Nashukuru sana, naomba kuwasilisha.
Na Mwagona
Sijui maneno mazuri ya kusema, ngoja tu niseme kidogo tu. Pale Irambo, huyu ni baba yangu. Bahati nzuri amefanya kazi na baba yangu mzazi akiwa anafanya kwenye kile kituo cha maadhimisho pale. Lakini kati ya wanafunzi ambao walikuwa na mazingira magumu sana shuleni, na mimi ni mmoja wapo, ni miongoni. Ingekuwa ni nyakati kama hizi, nadhani nisingesoma shule, nadhani ningekuwa nimeishia. Mama yangu alianza kupata matatizo nikiwa darasa la pili. Kwa hiyo nimelelewa kwa mikono hivi ya kurukaruka hivi. Kwa hiyo nilikuwa katika mazingira magumu sana. Nakumbuka wakati fulani tulikuwa na mtu anaitwa Tipigari kama mhasibu, akitufukuza ada kule chini kulikuwa na miti, anatufukuza ada, tunakimbia kule chini, tunakwenda kujificha kwenye miti, hurudi nyumbani. Huku chini, ule mto wa chini kule Irambo, unaelekea kule maadhimisho. Kwa hiyo tunakaa kwenye miti, unakaa kwenye miti, unakaa, unakaa, ikifika muda fulani unajua saa hizi hayupo, unarudi unaenda darasani tena. Ukikutana na mzee hapa ambao hajalipa ada, kwa hiyo unakaa kimya, lakini hakufukuzi shule. Kwa hiyo tumeenda tumesoma shule kwa mtindo huo, kwa mtindo huo, shule tukamaliza. Bahati nzuri, baada ya kumaliza shule nilirudi Irambo, ndio nikaja kumaliza madeni ya ada ambayo niliacha wakati wake. Kwa hiyo nilikuja nikajilipia mimi sasa, kwamba nikajiajiri pale, baadaye ndio nikalipa ada ya shule. Kwa hiyo mazingira ya namna hiyo, baba, nafikiri nakumbuka kuna siku moja uliniuliza swali nikiwa natoka kule, ilikuwa tunaelekea kufanya mtihani wa kidato cha 4. Niambia, utafaulu kweli wewe, utatoka kweli? Nikujibu kiujasiri, kasema mimi nitafaulu, lazima nifaulu. Matokeo yanatoka kwa sababu ya mazingira magumu. Nilikuwa Irungu kufanya kibarua cha kulima. Kwa hiyo matokeo yanatoka kule, niko kwenye kibarua cha kulima, angalau nipate pesa kidogo kidogo vinisaidie. Yakatoka matokeo niko Irungu. Yalipotoka matokeo niko Irungu, usiku nilitoka kwangu Irungu kuja Irambo. Kwa hiyo mzee huyu alitulea kwa namna ya pekee ya ajabu sana. Lakini Mr. Mwaselela, wewe ni mwenzangu, malezi tuliyopata ujasiri tuliotoka nao Irambo. Kwa nini tulikuwa majasiri mpaka leo? Kuna masomo ambayo sisi tulijifunza. Tulikuwa tunajifunza masomo ya kawaida haya ambayo tunafundisha leo, na pia tukawa tunafundisha, tunasoma yale masomo ya ufundi. Japo wakati huo tulikuwa tunakimbia kweli, na tulikuwa tunajificha porini, wakati tunasema fyatua tofali, fanya hiki, sijui kaangalie nguruwe. Tulikuwa na wana masomo ya ajabu, lakini yale masomo yametusimamisha, yametufanya tuwe imara, tuwe ngangari kwa namna yote tunapopita. Na sisi tuko hivyo mpaka leo. Kama nilivyosema, nilirudi nikawa mwalimu pale Irambo, lakini baadaye na mimi nikapewa kuwa mkuu wa shule. Kwa hiyo niliweza kukaa pale nikaiongoza ile shule. Nadhani unakumbuka kwa wakati huo ilikuwa ni shule ambayo inakufa. Kwa hiyo baadaye tukairudisha. Lakini niliondoka. Kwa nini niliondoka? Tunasema wanafunzi wa Irambo ni majasiri. Unakuwa mkuu wa shule afu naacha, nikaja kuwa serikalini. Nikatoka kule nikaingia serikalini, ambako sasa kazi iendelee. Nisema sasa pamoja na chama tunapiga kazi kwa mazingira hayo hayo, kazi iendelee. Mimi ni mwalimu, nimefundisha shule kama ya 4 sasa. Baadaye tumekutana tena na mzee wangu tukiwa shule moja. Alinipokea pale Iyunga Sekondari, tukafanya kazi pamoja. Fanya kazi pamoja, na bahati nzuri ana mjukuu wake, wanafahamiana sana, ni marafiki sana.
hale wangu.
Ndio anamaliza chuo mwaka huu, wako pamoja na binti ya Mwaselela, wako pamoja. Nafikiri mwaka wa anaelekea mbele na kwenda.
Kwa hiyo tuko vizuri kwa namna ya pekee, lakini shukrani zetu za dhati ni kwako pamoja na walimu wengine wote, na wengine tuzidi kuwaombea, wamekwenda mbele za Mungu, akiwemo Mwalimu Nyemba. Mimi ni mwalimu wa hesabu na aliyenitoa kwenye hesabu ni yule Mwalimu Nyemba yule. Kwa mwalimu mmoja mzuri sana. Kwa hiyo namkumbuka, tunamwombea Mungu pamoja na walimu wengine wote na wenzangu tuliosoma pamoja. Lakini pia ndugu Mwasebela, unamuona huyu jamaa? Huyu jamaa
Emmanuel Kajange.
naomba niseme mbele yenu na mbele ya baba yangu, ni mtu ambaye alinisaidia kweli, yaani kama alivyosema, toka katika mazingira magumu, lakini alinibeba kwa namna ya ajabu sana, akiwa mwanafunzi na mimi nikiwa mwanafunzi, huyu akiwa mwanafunzi na mimi nikiwa mwanafunzi. Alikuwa wakati fulani anatoka huku anakuja kule kwetu kijijini nyumbani kule, ananibeba mimi sina kitu, ananisafirisha, tunakwenda tunafanya nini, tunaishi muda wote mpaka tunamaliza shule. Mungu akusaidie na azidi kukuongezea.
Walimu wa hesabu hao jamani.
Ni kweli kabisa ninalosema, ninasema na Mungu azidi kumwangazia asonge mbele. Sijawahi kukuambia hata siku moja, lakini ndio ukweli kabisa huo huo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa leo, kwa sasa bado ni mwalimu. Nilitoka Iyunga nikaenda shule moja Chunya Ifumbo, nimekaa miaka 10 pale, nimefundisha nikiwa mkuu wa shule pia, lakini nilivyojasiri pia nikaona mazingira haya bado, nikasema hapana,
Kwa nini hukuanzisha karasha kule sasa wewe?
nikasema hapana, ngoja nirudi. Nikarudi. Kwa sasa niko shule ya sekondari Songwe, kwa hiyo nafundisha hapa Songwe. Kwa masuala ya kanisa niko parokia hii ya Mtakatifu Stefano ya Mbalizi, niko jumuiya ya Mtakatifu Benedikto, hapa jirani tuna kanisa. Kwa hiyo karibuni, na mimi naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu katika hili na nashukuru kwa kupata nafasi hii. Lakini Mr. Mwasebela, naomba nitoe shukrani zangu kwa yule mwanzishi wa wazo la kuwa tuwe na group. Ni neema na kitu cha ajabu sana ambacho kilitokea. Kweli ni watu wachache ambao wanaweza kukumbuka kwa wale waliotoka. Na mimi nilipotoka Ifumbo walinifanyia kama alivyofanyiwa baba hapa leo. Nilipotoka hapa nikaja nikakaa muda mrefu nikaa nafundisha kule. Walikuja kuniita hapa wakanibeba kwamba tunaomba chonde tuje tukwage tu. Kwa hiyo niliondoka hapa na mimi wakaja kuniaga, nikashangaa wananiaga kwa ajili ya nini? Pengine kuna kitu ambacho nilikuwa nimekipanda kule. Jina la jamani, kwa jina mimi naitwa Mwalimu Crispin Kazimiri Mbwete. Kwetu kabisa ni Irambo, kijiji kinaitwa Itala.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naanza kutaja jina langu, sijui kasahau. Naitwa Emmanuel Kajange. Emmanuel Kajange ni mwanafunzi wa mzee wetu Dr. Ben Mwasaka mwaka 86 89, 1986 1989 tumemaliza. Lakini tuna mambo mengi sana ya kuzungumza juu yako mzee wetu, na siwezi kurudia ambayo wamesema wenzangu, nitakuwa kama nawachosha watu, lakini tumejifunza vitu vingi sana kwako, na mpaka siku moja nilikuwaza nikasema, kama serikali ingekuwa inaunda mitaala ya nchi, ingejaribu kuangalia watu ambayo inaweza kukaa nao nayo washauri, kama jinsi ambavyo tulikuwa na watu mashuhuri akina Jackson Makweta, waliacha kitu kizuri sana kwenye taifa letu la Tanzania kuhusu curriculum ya nchi ya elimu. Ndivyo ambavyo niliona utekelezaji wa ule mtaala Beni alivyokuwa amefanikiwa. Alifanikiwa mpaka akajiongeza. Kuna masomo Juma tumepita nayo katika enzi hizi, tulifundishwa na mzee Mwasaka, lakini sijayaona tena. Somo linaitwa agrobroko.
Ndio.
Mimi nimeingia kwenye ualimu sijawahi liona hata wizara inalizungumza hilo somo, lakini kwa Mwasaka tulilisoma na lilikuwa kipindi kabisa mwalimu anatufundisha agrobroko, na tulifanya mtihani, mimi nina kacheti na walimu sielewi waliwatengeneza wapi, kwa sababu serikali haitengenezi walimu, ila walitufundisha agrobroko.
Ilikuwa inaitwa Agroblock.
Tulikuwa na kina mwalimu Mwanazi
Mzambezi.
Hapo hujamalizia, ilikuwa inaitwa Agroblock Work.
Agroblock Week.
Yes.
Yeah. Alafu aliweka carpentry.
Yeah.
Carpet.
Carpentry tulifundisha na mwalimu Mwanazembe.
Mwanazembe. Agroeconomics.
Carpentry ilikuwepo pale. Ni vitu ambavyo aliviingiza kwenye mtaala wa serikali ambao serikali haina. Lakini alikuwa anajaribu kuwapanua watoto wake wakitoka hapa akishindwa ajira za serikali wakajiajiri. Na nina imani kabisa kupitia mzee Mzambizi Kiomo watu walijiajiri kwa sababu walilipenda, walijenga, walikuwa mafundi wazuri sana na mimi na kadhalika. Kwa kweli mzee wangu tuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Lakini katika wanafunzi wa Irambo nadhani aliyofaidi mzee Mwasaka ni mimi. Katika wanafunzi wa Irambo wewe umemfaidi kidogo sana, lakini sio mimi. Kwa sababu mimi mpaka leo niko na mzee Mwasaka nikitembea naye mpaka leo hii. Wengine waliachana naye mwaka 87. Juzi ndo tumewapostia kapicha ndo wanamshangaa. Lakini mimi kila wakati namfaidi. Kwa nini? Baada ya mzee Mwasaka kutoka Irambo aliajiriwa na jumuiya ya wazazi, akaenda makao makuu akafanya kazi nyingi za jumuiya, kwa sababu alikuwa seconded na kutoka na jumuiya ya wazazi kutoka serikalini.
Kama katibu mkuu.
Kwa hiyo jumuiya ya wazazi ilimrudisha serikalini akafanya. Lakini nataka nizungumze Mwasaka baada ya pale aliingia kwenye ujasiriamali. Aliingia kwenye ujasiriamali, alianzisha chuo cha kwake binafsi kikiitwa Parvosade.
Yes. Mishe.
Alipanga nyumba kwenye nyumba ya Mwanyanje, anaanza ujasiriamali hivyo, anataka kujitegemea. Iko hapa ukitoka hapa NMB Bank kwa mbele kidogo. Mzee Mwasaka ulipanga nyumba hapa, ukaanzisha chuo, ukawa unafundisha wanafunzi na mzee Mumba na mzee Adam, mkaanzisha kachuo pale.
Sawa. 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 Sawa.
Mimi nikiwa namwangalia anachokifanya. Bahati nzuri Adam tulikuwa nafundisha naye Bali Sekondari. Nikawa namuenjoy sana. Amemaliza pale akajipanua akapata eneo la kwake ambapo sasa ndo amejenga shule chuo chake na akakisajili na kikafanya vizuri sana. Baadaye kufuatana na sera za serikali kuanzisha VETA, akakibadilisha kile chuo ikawa sekondari ambayo inaitwa Samaritan Girls. Mzee anapambana na ujasiriamali, mimi namwangalia hatua kwa hatua. Na bahati nzuri wakati anaibadilisha chuo kwenda sekondari, kuna mahali tulikuwa tunakutana naye wakati ameshamuingiza na yeye mjomba wangu Dickson Nyemba kwenye Swira Sekondari. Tunatakiwa kuzisajili hizo shule. Kwa hiyo tukawa tunakutana, kuna mkaguzi mkuu mmoja alikuwa anaitwa Mjaya. Alikuwa mkali sana, hataki kabisa kusajili hizi shule. Kwa hiyo tukawa tunapeana mbinu jinsi ya kusajili. Hapo sasa amemuingiza mzee Dickson Nyemba na yeye mzee Mwasaka anafanya, mimi niko pembeni nawaangalia. Kwa najifunza, twende tukafanye hivi. Sasa ili tukamwone yule mzee Mjaya tufanye 1 2 3 tukaongee naye. Mimi niko njia nabeba mabegi tunaenda nao. Najifunza kitu ambacho wanafanya. Lakini kiongozi mkuu steering mzee Mwasaka. Baadaye Samaritan Girls imesajiliwa ikawa shule kubwa sana, nzuri sana, zikiendana na Swira. Sasa nikasema si nimeshajifunza na mimi wanavyofanya hawa watu, ngoja na mimi nikaanza. Mzee Mwasaka si alipangaga, baadaye akanunua eneo. Na mimi nikipanga nikanunua eneo, sina mimi nitakuwa na cha kwangu. Kwa na mimi nikajifunza kwao, nikaenda kuanzisha na mimi kaa kwangu. Kanaitwa Jifunzeni Sekondari. Hatua zote ambazo Jifunzeni Sekondari imekuwa mikononi mwa mzee wangu, Mzee Mwasaka. Kwa sababu kila siku nilikuwa naamka naenda kupata ushauri kwake, narudi natekeleza kila atakachoniambia, naenda kutekeleza. Amenijifundisha mpaka kuandika, kuomba misaada na kwenda kukaa na yeye ananielekeza, fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Nikiandika nikipeleka, wakinijibu nampeleka, mzee wamenijibu hivi, ni wajibuje? Ananielekeza wajibu 1 2 3 4. Mzee Fortune alinipa milioni 15 kipindi kile miaka 2010. Ilikuwa hela nyingi sana. Ilijenga shule milioni 15. Lakini ni mzee Mwasaka.
Kwa tangu pale tumeendelea kwenda na Mwasaka. Nadhani mara ya mwisho kukutana naye ofisini kwake ni mwishoni mwa mwaka jana. Tulikaa pale ofisini kwake, akanipa mawaidha mazuri, tukapeana mawaidha. Wakati mwingine na yeye akaanza kusema sasa hapa mwanangu nifanyeje? Tunashauriana, tunashauriana. Kwa katika maisha yetu yote ya kuishi wana Irambo, niseme aliyemfaidi mzee Mwasaka kwa kiwango kikubwa, inawezekana hata zaidi ya watoto wake wa mzee Mwasaka, mimi nimemfaidi. Na hata mlipokuwa tunajadili swala la kuja huku, nikasema mimi siwezi kubaki, msiponichagua mimi nitakuwa nawafuata nyuma, kwa sababu siwezi kukosa kwenda kuzungumza na kwa mzee Mwasaka. In fact niseme kwa kweli mzee, nawakilisha tu wenzangu, lakini najua kila mtu akianza kusimulia ulivyomsaidia ni mengi sana. Ya Irambo ambayo naweza nikakumbuka, mimi amesema kumbukage na alichokuwa nakifanya, alafu nakumbuka mzee Mwasaka Mwaselela na wenzangu alikuwa anakuwa na mawazo mengi sana ya kuongoza shule. Yaani akiachana na mama nyumbani, akili kubwa ilikuwa inaiwaza shule. Sasa mimi nilikuwa nakaa bei na mzee Mwasaka alikuwa anaishi getini, kwenye geti la shule. Na kutoka geti la shule mpaka shuleni kwenyewe palikuwa na umbali. Sasa ukichelewa shule, alafu na karibia geti, pale getini nakuta ndo mzee Mwasaka anatoka amekutangulia. Ukimpitiliza tu atakuimbisha Kiswahili, speak English, sijui good bricks, sijui nini. Sasa unamwacha atangulie. Mzee Mwasaka alikuwa hana tabia ya kugeuka nyuma kuangalia. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa unamfuata nyuma hivi hivi mpaka anaingia shuleni. Akiingia shuleni unatafuta jinsi ya kumpita mgongoni umpite. Kwa hiyo tulikuwa tunafaidi sana mzee. Kwa nini? Mzee Mwasaka muda wote alikuwa anatembea tena na inama hivi. Anawaza shule. Anawaza shule, leo watoto watakula nini, watasoma nini? Hana muda wa kwanza kugeuka nyuma kuangalia eti wachelewaje. Anakwenda naendelea mbele. Hilo mzee ndio ninachoweza kukumbuka ukiwa Irambo. Lakini tulikuwa tunafyatua tofali, akija pale mnaongea Kiswahili anaanza kuambisha stand there, sing good bricks. Kwa good bricks, good bricks. Sasa akishaondoka amekusahau. Kwa hiyo ni wewe kujiongeza kurudi kwenye kazi, usiendelee kuimba good bricks. Usifikiri atakuja kukutoa. Akiondoka ndio imetoka hiyo. Tulikuwa tuna enjoy sana mzee, kwa kweli ninashukuru sana na tunafurahi leo 2023. Tangu 2089, 2023 ni miaka zaidi ya tunaikaribia 40.
Ni sawa.
Tunakwenda 40. Tunaongea na mzee wetu. Wengi wametutoka, wameondoka, wameorodhesha kwenye listi ya Wanairambo watu ambao tunawafahamu wameondoka, akiwepo rafiki yako mkubwa sana Mr. Dickson Nyemba, wametangulia. Lakini leo tuna furaha tunapoongea nawe mzee wetu. Usituchoke, tutaendelea kukutumia na tutaendelea kumwomba Mungu uendelee kuwa na afya hiyo tunayokuona leo. Mungu akubariki sana.
Katekista, karibu.
Nianze na ni mengi ambayo tunaweza kumwongelea Mzee Mwasaka, lakini hatuwezi kuongea mengi. MC pale anatuangalia.
Ndani ya dakika 4.
Ah, wapi, mbona wengine hajapata hizo? Nitakapoishia ndio hapo hapo. Mimi naomba nianze na yale aliyonifanyia ambayo yalinijenga mpaka nikaweza kufika mpaka hapa nilipo. Mi wakati niko Irambo nilikuwa mpole sana. Nyie wote mnanifahamu. Kwanza wengine nilikuwa kembamba kazuri.
Nilikuwa mwembamba mrefu.
Kazuri. Sasa kipindi hicho Mzee Mwasaka aliniamini sana. Kutokana na jinsi alivyoniamini, aliniweka mimi kuwa storekeeper. Nilikuwa na wenzangu pale. Nilikuwa na mamangu mdogo ambaye ni sister, saizi alishatangulia mbele za haki, Sister Consolata. Yeye ndiye aliyenitafutia ile shule ya Irambo. Kwa maana hiyo baba alivyojua kwamba huyu mtoto ametoka kwenye familia ya Kikristo, akaniamini, nikawa nafanya kazi ya store. Sasa pale store tulivyokuwa store, mzee alikuwa akija pale store kabla hajaingia ofisini, anapitiliza moja kwa moja anakuja store. Kitu cha kwanza alichokuwa anaongea ni Kiingereza.
Na Kiingereza mimi pale ndo kilikuwa hakipandi kabisa. Ndo kwanza nimeanza toka form 1. Akifika pale kitu cha kwanza nauliza, alikuwa mimi naitwa Theopista, ila yeye ananiita Tarapista. Ndo anavyoniita. Anauliza, Tarapista, how many empty sacks are here? Sasa mimi neno sacks nilikuwa sijui, nakaa kimya. Anarudia tena, Tarapista, I'm asking you, how many sacks of maize are here? Hapo sasa naunganisha maize empty, nagundua kwamba aha, kumbe ni idadi ya mifuko mitupu. Hapo naunganisha Kiingereza sasa. Hapo ndo namjibu. Ehe, akishaona nimemuelewa naendelea. How many bags of maize are here? Hapo nimeshaelewa sasa. Bags of maize. Naunganisha. Kwa hiyo nilijua Kiingereza kupitia Mwasaka. Mimi ninajua Kiingereza vizuri sana, usinione hivi. Lakini mimi sio mwalimu. Maana mmesema walimu ni matajiri, mimi sio mwalimu. Kwa hiyo hicho Kiingereza ambacho nilikitoa kwa Mwasaka, nilikiwa nikienda store naanza kukremisha Viingereza vya vitu vilivyoko mle ndani, nikijua ni lazima nakuja kuuliza. Kwa bags, empty sacks, empty of flour, kila kitu nikawa navijua kuzidi wanafunzi wote. Kwa vitu vya mle store nilikuwa nimeimprove Kiingereza kuzidi wanafunzi wengine kwa sababu hawajui vitu vya store. Unaona? Basi nimemaliza shule, hiyo ndo story ya Mwasaka ambayo siwezi nikaisahau. From there sasa hicho Kiingereza nikakibeba, nikaja mtaani. Nilipata kazi pale kile chuo cha Grace College. Mimi ndo mwanzilishi wa kile chuo cha Grace College. Mume wangu ndo alijenga majengo yale, mume wangu ni engineer, alijenga yale majengo, basi nikaweza kufanya kazi na wazungu. Nilikuwa nafanya kazi na wazungu, naongea Kiingereza frequency, hamna kuongea Kiswahili. Kwa hiyo nimeanza mle ndani nikiwa peke yangu, mimi ndo cashier, mimi ndo secretary, yani mimi ndo everything. Tukatafuta wanachuo pale, wanafunzi tukapata, tukaanza kuwafundisha kozi program za kompyuta. Kwa nikawa naenda kufundisha, nawachia typing ili waendelee na speed, narudi huku reception, napokea watu, napokea hela, hivyo. Nikawa nafanya kazi mpaka walipokuja kuongezeka wakawa wengi, ndo tukaanza kutafuta sasa walimu, tukaajiri watu. Kwa kile chuo tumeenda nacho, nikaendelea kusoma, basi wakanisaidia, wakanisapoti mpaka nikaja nikawa mkuu wa chuo pale. Kwa nilikuwa mkuu wa chuo cha pale Grace College. Baadaye sasa nilivyotoka chuo nimerudi pale. Tulikuwa tunafanya na wachungaji kama mnavyojua wachungaji wengine nini. Wakaona sasa huyu mama anatumaliza. Walianza kupiga vita pale, wakaning'oa, wakaweka watu wao, lakini wale wazungu walisema huyu mama, tuliondoka tukaenda Marekani, tukarudi tukakuta chuo kimesimama. Peke yake chuo kilisimama, lakini vitu vingine vyote vikawa vimeshakufa. Walivyoachia mashine, maduka, nini, vyote vikawa vimeshakufa. Ila chuo ndo kikawa kinaendeshwa chenyewe, kinajiendesha, tunalipa walimu, tunalipa services zote tunafanya. Kwa hiyo yule mzungu alisema kama huyu mama anaondoka, basi mimi sitatoa support yoyote na tunarudi Marekani, chuo kinakufa. Basi mpaka leo wale wazungu waliondoka, kile chuo kimebaki wanapangisha tu. Kwa hiyo hiyo ndo kazi aliyotujengea ni Mwasaka. Kwa mimi nilijua niko peke yangu kwamba nilifaidi kwa Mwasaka, kumbe kila mtu ana ushuhuda wake kwa huyu mzee. Basi from there mimi nilikuwa na experience kubwa sana ya kusimamia vitu, ya kuweza kuongea Kiingereza vizuri. Kwa hiyo nilikuwa ni hot cake. Nilivyokuwa pale nimekutana na watu wa kutoka maeneo tofauti tofauti. Nilivyoenda mtaani tayari mimi nikawa nimejiegesha, nimefungua duka langu pale Soweto, naendelea na biashara. From there kama miezi miwili nikawa nimepata kazi Barclays Bank. Nimefanya kazi Barclays Bank kama miezi 4. Nikawa nimefanya interview Musti. Nimefanya interview Musti pale nikapata kazi. Niko Musti pale nimefanya kama mwaka mmoja sasa. Nikiwa secretary wa department ya architecture. Ikikatokea kiwanda cha breweries pale. Wakaja wanataka mtu ambaye ana vigezo wanavyovitaka ambavyo ninavyo mimi. Lakini ni watu wengi walikuwa navyo, sio kwamba ni mimi nilikuwa navyo, kwani mimi ni nani? Lakini Kiwanda ambaye ni plant manager aliyekuwepo kipindi kile, kuna wafanyakazi walikuwa wanafanya training pale, anawakuja anawaambia, I want a person who is active, who can speak a good English, who is smart, who has a good outlook. Basi alivyokuwa anaongea na watu hivyo, mimi simjui, hanijui. Watu wote wakawa wananipoint, wanasema maybe Teopista. Imekaa kama mwezi mzima, watu wananiambia kuna mtu tulimwambia 1 2 3, ameshakupigia simu? Hapana, tumempa namba yako. Mimi sijapigia. Basi mimi nilivyoingia kwanza serikalini, sikuzoea yale maisha ya serikalini ya mwisho wa mwezi, yalikuwa magumu sana kwangu. Nilikuwa natoroka naenda Dar es Salaam, nachukua nguo nakuja nauzia walimu, wanavaa mashati yale ya vifungo, kile kifungo cha hapa. Walimu wanapenda sana hizo. Kwa nilikuwa nakuja nachukua nguo za walimu, za wanachuo pale. Nikawa nimeshawajulia. Siku hizi mko kimodo zaidi. Siku hizi mko kimodo, nimewaona. Basi nikaendelea kila kija yule jamaa hataki kunipigia simu. Anataka anione. Unaona? Basi nimefika pale, ilikuwa imeshapita mwezi hajawahi nipigia. Siku hiyo akanibahatisha kaja akanikuta. Alivyonikuta wakanitafuta, nikashuka nikaenda pale. Kipindi hicho kweli nilikuwa na outlook. Sio saa hizi nimeshanenepeana saa hizi.
Umezeeka saa hizi.
Nimefika pale naona anapiga simu. Naona mtu anapiga simu. Naangalia simu, namba ni mpya siifahamu. Ila yule mtu alivyoniona naye akagundua anapokea simu, akagundua ni mimi. Akaja, hanifahamu simfahamu. Akaja akanisogelea mpaka tukaonana.
Okay.
Akaniambia, I think it's you. Nikamwambia, me too, I think it's you. Akasema I'm Calvin Martin. Nikamwambia, I'm Teopista Jerome. Okay, now we can talk. Unaona? Tukaanzia pale. Tukaanza kuongea. Akaniuliza education yangu, nikamwambia. Akaniuliza about my family, nikamwambia in English.
In English.
Yeah, hakuna tena kuongea Kiswahili. Kwa sababu nilikuwa nauza sasa, niko sokoni.
Yeah. Mzee kakufundisha.
Mara kashanifundisha.
Kakufundisha Kiingereza mzee.
Kwa sababu niliishi kwa kukremisha vitu, kwa nilishajifunza kile Kiingereza. Basi tumeongea pale na nini, akasema can you bring your CV tomorrow?
Wow.
Nikasema okay, no problem. No. Nikarudi ofisini. Sikutaka kuendelea na maneno mengi. Nikarudi ofisini. Mbona mmevurugika tena nini?
Endelea, endelea.
Sikutaka kuendelea na maneno mengi. Nikaondoka nikarudi ofisini. Kesho yake nikaja na CV yangu. Sasa ile CV nilivyokuja nayo, ili kujionyesha kweli niko very busy, sikutaka kupeleka. Nikamwambia I'm so sorry, I'm busy in my office. Can I bring my CV tomorrow? Akasema no, I just want it today. Akasema kuna person ambaye anaendesha training hapo, can you give him? Nikamwambia okay, just send his number then I find him, kwa sababu kile chuo ni kikubwa pale pale MUST. Akanitumia namba, nikamtafuta yule jamaa, nikampa CV, akaipeleka, wala sikuhangaika kupeleka. Basi from there imefika kule nikapigiwa simu. Akasema, Teopista, how are you? I'm good. Can you come for interview tomorrow? Nikasema okay, what time? Akaniambia muda wakaenda kufanya interview. Nimeenda pale, kwa kweli kwenye position yangu walikuwa wameshafanya watu interview kama watu 18. Yaani wanaenda, mimi nilikuwa sijawahi enda. Basi nikaenda kwenye interview. Nilikuwa peke yangu kwenye interview. Nimekutana na mob ya watu kama mnavyojua interview sasa. Wanakaa hapo wanakuuliza maswali hata maji hujala, unakaa ukiwa mpaka mate. Niliulizwa maswali lakini nilijibu maswali yote kama alivyokuwa. Unaona? Nilijipambania nikajibu maswali yote. Nilivyotoka tu pale kwenye interview, sijafika nje, naanza kupigiwa simu. Naongea na mkuu wa kiwanda ananiambia, Teopista, congratulations, you have done very well. Sina nini. Yaani naongea naye mpaka nafika Soweto.
Na Outlook.
Kila kitu. Ananiambia nilivyofanya ile interview. Unaona? Basi
Gordon, naionaje hii?
Yeah, that's good.
akasema nenda
Imekaa vizuri.
Sana mwalimu. Yes.
kamwambia husband wako umeshapata kazi na nini. Basi mi kweli nikapata kazi na nini, lakini hapo bado niko MUST. Kwa niko MUST, kabidi nichukue likizo. Nikasema nianze kazi hapa nione pakoje kabla kule sija resign.
Nikafika pale Tibero akasema sasa you have to go for talent audit Dar es Salaam. Nikaenda kufanya interview nyingine Dar es Salaam. Sasa watu walikuwa ni wa South Africa. Unafanya online hapo hapo matokeo yanatoka. Nimefika usiku napigiwa simu kwamba nimefaulu ile interview.
Umefaulu.
Ile inaitwa talent audit, kujua jinsi mtu the way punctual you are.
Okay. Yeah.
Nimetoka hapo nimerudi. Sasa ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 11 kiwanda kinakuja kufunguliwa na rais. Kwa hiyo nilitakiwa niwasapoti pale, lakini kwa sababu walikuwa wamealika watu wa Musti waje kama wageni pale, wakasema sasa wewe we have to hide you, usije watakuona kwamba watakuona. Basi mimi sikuja kazini siku hiyo, nikaanza kazi tarehe 2. Unaona? Kwa hiyo huo ushuhuda wote jamani naotoa ni kwa ajili ya mzee Mwasaka. Mimi Kiingereza ndio kiliniinua mpaka nikaendelea kufanya kazi, lakini ni Kiingereza. Kwa hiyo Kiingereza ndio kimenifanya nikafika mpaka hapa nilipo. Nashukuru sana.
Ayubu hao
Mimi naitwa Theopista Jerome, mpaka saizi nafanya kazi kwenye kampuni ya bia ambayo iko Mbeya, inaitwa Tanzania Breweries. Karibuni sana, tunatengeneza bia.
Kama nani?
Nafanya kazi kama personal assistant wa plant manager. Karibuni sana.
Mbona utuambii tu
Mwaselela, nimekushinda sikia.
Mwaselela, kuna kausemo kako kale unasemaga nini?
Ndizi.
Yeah.
Janga unajitapa kwamba unafaidi peke yako.
Yeah.
Mimi kwa jina naitwa Shimba Beni Mwasaka. Nilihitimu Irambo Sekondari mwaka 1993. Baba anavyoondoka pale, baba yetu Mwasaka, mimi aliniacha niko form 1.
Ukiwa mtoto wangapi?
Mimi nikiwa mtoto wa tatu kuzaliwa kwa mzee Mwasaka. Basi alivyoondoka baba, sisi ndio tulikuwa pale tuko form 1. Shule ilikuwa nzuri, wanafunzi walikuwa wengi sana, lakini baada ya ile baba kuondoka, shule ilianza kuteteleka taratibu taratibu. Kwa hiyo mimi sikumuenjoy sana, na nilimuenjoy tukikutana nyumbani, lakini tukiwa shuleni sikumuenjoy maana kama amehama. Kwa hiyo shule ikaanza kushuka taratibu, alikabidhiwa headmaster mwingine. Kwa hiyo ikaanza kushuka taratibu taratibu, na wanafunzi wakaanza kupungua taratibu mpaka mimi namaliza form 4 shule ilikuwa wanafunzi wameshapungua kabisa, ni wachache. Lakini mimi nilimalizia pale pale. Yale mambo ambayo aliyaacha mzee pale yalikuwa tofauti, yalianza kubadilika, ilikuwa tu ni patashika tu, kila mtu anavyoelewa, ilimradi huko shuleni basi. Lakini baada ya hapo shule ikawa namaliza form 4 shule imesha haribika kabisa. Lakini namshukuru Mungu nilimaliza, na nilipomaliza shule baba tulikuwa tunakutana naye nyumbani, alikuwa ananishauri kwa mambo mbalimbali. Lakini baadaye nilijiunga na chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru, Iringa. Baada ya hapo nikajiunga na chuo cha kilimo Uyole. Kwa hiyo hapa nilipo ni afisa kilimo, niko wilaya ya Mbozi katika kata ya Nanyala. Kwa hiyo ndio hivyo, ila baba amekuwa.
Najisikia nimebeba mzigo mkubwa sana hivi sasa, kubwa kuliko matofali ya cement ya block haya, saizi kubwa. Tangu juzi nilipopata fununu, furaha haikuwa furaha, lakini ilikuwa na furaha ambayo ni mzigo, furaha ambayo wengi mnaona na mmefurahi, lakini analia. Na ambacho hakikunifurahisha sana ni pale niliposikia ya kwamba kati yenu nyinyi wanafunzi wangu 160 walikuwa wameshatangulia mbele. Wapo nao wakumbuka, ni wanafunzi, kila mwanafunzi ni mpendwa wa mwalimu, lakini wapo ambao walikuwa wapendwa wangu, walifanya vizuri darasani, Walifanya vizuri nje, wametangulia mbele ya haki. Wapendwa waliotangulia mbele ya haki, na mmoja akiwa ni Mwalimu Dr. Nyemba alifanya makuu tukiwa Irambo, lakini alipoanza kujiajiri alifanya maajabu. Shule yake ya kwanza ilikuwa miongoni mwa shule nzuri sana katika Tanzania, na mpaka anapofariki alikuwa ameshaandaa kujenga chuo kikuu. Mwalimu wa hesabu wa mfano, mwalimu ambaye alifundisha hata matahira wakazijua hesabu, mwalimu ambaye kila kitu iliwezekana kwake. Alikuwa mpendwa wa wanafunzi. Sasa mmeshanikumbusha mengi. Wale ambao tulianza 84 pale, mumeileta picha yote kwangu ya Irambo. Nakumbuka 84 usafiri wa Irambo kutoka Isionje na siku nyingine kwa mkato unateremka milima ya Mlima Bangi, umebeba chaki labda na daftari, mwanafunzi anaanguka na daftari na mwalimu mkuu headmaster unaanguka na chaki. Hapakuwa na usafiri. Lakini baadaye tulipata usafiri wa Mbogo Ulenje, tukapata na gari la madirisha la serikali, tukapata gari la kwetu, tukapata nafuu. Walionitia moyo nibaki headmaster pale Irambo ni nyinyi wawakilishi wa wanafunzi wote wa mwaka 1984 hadi 90 na wengine ambao mmewakilisha. Hakika kabisa mke wangu ni shahidi. Mimi nikiwa mwalimu mkuu wa shule kwenye shule za jumuiya ya wazazi nilikuwa naitwa bulldozer. Nilichukuliwa kwenda kuzifufua shule zilizokufa na shule zilizokuwa zinayumba. Labda mengine ameongea sana huyu binti huyu. Naomba simame. Amesema outlook yake, lakini nikiwaambia kama tungekuwa tunarudisha nyuma, yeye asingekuwa outlook kwa wanafunzi ambao nilikuwa nao, ndugu zake kutoka Rwanda. Na kweli alipokuja Irambo aliongoza. Kama ingekuwa ni kuchagua angepata 100 yote. Kwa hiyo ni mtoto wangu tangia Mpanda, ni kichwa. Yuko brilliant huyu. Nadhani mlikuwa mnamsikia sikia hapa. Naomba kiti sasa, pengine nitaeleza baadaye. 84 ilikuwa ngumu kwetu na kwa nyinyi. Nyumba yangu ya kwanza ya headmaster hajabomolewa, iko pale.
Ilikuwa haina sakafu chini, iliwekwa sakafu mimi nikiwa ndani ya nyumba. Choo cha kuanzia maisha ilikuwa ni kile ambacho ni lazima unapokwenda chooni lazima wage huku nyuma kwamba jamani, mwenzenu usipoonekana. Maisha hayo iliyoanza nayo ya headmaster. Bartholomeo, naomba usimame. Basi ndio hao ambao tukibeba, mimi nimebeba, takubeba na wao wamebeba, naanguka, ndio walikuwa naisimamisha mlimani kule, mlima wa kuelekea Ikeka kule, kuja mission kwa mapadri kule, then unaingia Irambo na mvua inanyesha. Wanafunzi walinipenda, lakini na sasa hivi najaribu kujiza, hivi walinipenda nilivyokuwa mkali vile ile mwanzoni, lakini namshukuru Mungu kabisa. Hivi sasa hivi Marcelo, na waona wanafunzi wangu wote imaginary, wote nawaona. Ingekuwa shule zote zinakuwa na wanafunzi na upendo kwa walimu wao, sio upendo wa nyinyi kuja hapa, lakini mimi nilivyopendwa na wanafunzi, lakini kwa mkali, shule zingepaa sana, kusingekuwa na kufeli kwa wanafunzi hata kidogo, kwamba mtu mpa adhabu akasema asante. Iko hiyo siku hizi?
Mpaka polisi.
Kwa hiyo mlisababisha mimi nikae Irambo miaka 7, lakini naomba wote tuungane siku moja, hatuna picha yake, tumshukuru na tumwombee Father Wolfgang ambaye ni marehemu. Yeye ndiye aliyefanya mpango wa gari, alafu alileta mablanketi makarabai kutoka Ulaya.
Makarabai.
85 ikawa nafuu, 86 ikawa nzuri, na matokeo ya mitihani yalipokuwa yanatoka yakionyesha Irambo inapaa, inafanya vizuri, lakini hawa akina Taria simama tena, walitangaza shule nchi nzima. Na ukumbuke ya kwamba wako form 1 wanashindana debate na Rungwe Secondary School. Kwa hiyo haikuwa mchezo. Tulikuwa tunawakodia Land Rover hizi mbili, ya mzee Nsemwa ametangulia mbele ya haki miezi iliyopita, Mungu amweke mahali pema peponi, na ya mzee Rubanda alikuwa mchungaji wa Moravian. Zilikuwa zinakodiwa mbili hawa, na walishindana Kiingereza cha kusema, walishindana nyimbo, lakini walishindana na Loleza. Loleza ilikuwa kama kashule kadogo sana ukilinganisha na Irambo. Irambo ya kina Juma. Walikuwa wanajivunia shule. Mimi nilibeba, wanafunzi walinibeba, lakini walimu, wapo walimu ambao walikuwa wanafundisha tumia karabai, walikuwa wanafundisha mpaka saa 6 usiku, saa 7 na karabai. Baadaye tulipata generator. 87 matokeo yalikuwa mazuri. Niwaambie, hii lugha ya Kiingereza siku nyingine wanatokea watu kuidharau, lakini wakati mwingine kweli hawaiwezi. Sasa yupo mwanafunzi mmoja Devota Yuda, sijui unamkumbuka?
Ndio.
Devota Yuda, nadhani nasikia alitangulia mbele ya haki.
Ndio, marehemu.
Mungu amweke mahali pema peponi.
Alikuwa anakaa Uyole.
Ali attend interview kwenye shirika la NAFCO ile ya kuku, mambo ya poultry kitaifa. Bahati mbaya yeye kwenye mtihani ya form 4 alipata division 0, lakini alipasua kwenye interview ambayo ilisimamiwa na Waafrika watatu na mzungu mmoja, Devota Yuda. Kwa hiyo akapata kanafasi kazuri sana ka kufanya kazi kwenye pharmacy. Pharmacy yake ya kwanza ilikuwa Muhimbili pale, tawi la Muhimbili pale. Nazungumzia juu ya ile bechi ya kina Bwana Bartholomeo, Mwalimu Bartholomeo Talia au Juma. Ukimwita Juma nakununulia soda. Waliokwenda ualimu, unaona Mungu alivyokuwa mkubwa. Wakati wenu ndugu Bartholomeo walikuwa 27. Hao walichaguliwa kwenda TTC out of wanafunzi karibu 80 na kitu, 27 walienda ualimu, na hawa nusu yao wana shahada ya kwanza, wengine shahada ya udaktari, wamejiendeleza. Halafu robo hawa walioingia kwenye ualimu wameshika nafasi nzuri sana kiwilaya na mkoa. Kuna madio, nafikiri kuna RIO moja, lakini sasa najaribu kufikiria yuko wapi na nini. Na wamaliza akina Juma. Kinachonifurahisha na leo kimenifanya na hata anyway nimeshindwa, niko emotional, lakini kwa wanafunzi wangu I'm just forced to do so. Wamejiendeleza sana. Ilipokuja bechi ile nyingine tena, nao wamejiendeleza sana. Nafikiri tuna lecturer moja. Ikaja bechi hiyo nyingine nyingine nyingine, kwa hiyo mpaka 1990 naondoka pale. Kwa kweli niliondoka ni kama nimevaa kofia yenye maua yenye rangi mbalimbali. Sasa kitendo cha nyinyi kujiorganize kuja kunikumbusha ya kwamba mupo au kuja kuona kama na mimi nimeshakwenda, kinanifurahisha, kinanikumbusha mengi. Naona nina deni kwa wanafunzi wangu wote wa kuanzia 1984 mpaka 90. Nilipata nafasi ya kwenda kuongoza shule za jumuiya wazazi 84 kitaifa kwa sababu yenu nyinyi ni wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi wanambeba mwalimu. Nilikuwa nasikia hotuba ya Dr. Mpango akisema yeye ni zao la JKT. Sasa na mimi nikawa nakumbuka ya kwangu, kwa sababu wanafunzi wangu walinibeba, na sijui mlivyofanya, napata simu na simu nasalimiwa sana sana, na sijui kama mliwaambia na wale wa Mpanda sijui wana ka group, I don't know, lakini wamenipigia simu, mwalimu unamkumbuka fulani, yeye alikufa mwalimu. Kwa hiyo nimekuwa nikiumia, na nyinyi mkasema 160 mnatoka mbali. Ninayo mengi ya kuzungumza, Mwasele, usinione hivi, hata mke wangu Lakini nikikumbuka ya kwamba hata nikawaambia mlale wote msiende nyumbani kwenu, nyumbani hamjaaga, na wengine ni wake za watu kama mwanangu kidogo, siku moja nimpe jina la Kisafwa
Mwinga
huyu
Wandu.
na Mwalimu Simfukwe, sijui nani anamkumbuka, alitangulia mbele ya haki, naye katika miaka 60 huyo ananiliza sana. Alikuwa mwalimu mzuri sana wa kwaya. Mwalimu Chaungwa kwamba alitangulia mbele ya haki, mwalimu mzuri sana, aliitangaza shule na nyimbo zake. Na wewe alafu mwalimu mzuri sana kwa Kiingereza katika mkoa wa Mbeya alikuwa anaongoza, alikuwa Mwalimu Charles Mgaya. Katika mkoa wa Mbeya walio recommend ni wakaguzi wa kanda. Aliye recommend mwingine ni marehemu Jackson Makweta, alitembelea Irambo. Hazilikuwa zitembelewi kila shule hata kidogo, ni shule matata tu alikuwa anatembelea. Nakumbuka mimi nilikuwa nimesafiri, nilimwachia shule Mgaya, alimkuta Mzambezi amefuga ndevu sana, alimwambia toa siafu hivi, toka katoe siafu hivi. Ilibidi atoke kwenye mkutano aende akanyoa ndevu. Makweta alikuwa mwalimu. Nimeshamtaja Makweta hapa na mimi nanikumbusha ya Makweta. Natamani mngekuwa wote 970 angalau ya mwaka 90 walikuwa 970, kwamba tungekula kwa foleni hapa. Na wiwa nina deni sana. Mimi naniletea zawadi mimi na mke wangu. Mke wangu blanketi, nini blanketi? Kwa Kisafwa tunasema muzilile shindi muumi, mumenizika ningali.
Ameongea
Narudia kwa Kisafwa, muzilile shindi muumi,
Muzile Shindimu.
muumi, mmenizika ningali hai.
Take note of that.
Alafu Msafwa anaongezea anasema, ukisikia ukipata taarifa nimeshakufa, we njoo mikono mitupu. Maana sisi tunaheshimu kupeleka blanketi kwa mtu aliyefika. Na washukuru sana. Blanketi lile kubwa sana lile. Nina kajukuu kamoja anaitwa Dr. Nyagawa. Kana miaka 5 sasa. Yule pale, hebu nani picha ile? Tunaye picha mama yake, tunaye ndani, lakini huwa hatuonyeshi sana kwa sababu waliomfahamu wanaanza kulia tena. Sasa alikaacha kakiwa na miezi 8, kako pre-unit mwakani kanaingia darasa la kwanza, kako Morogoro. Nilichotaka niwaambie mlichokifanya, angekuwepo yeye, paroko angepokea, mimi ningepokea, kangeenda kuweka chumbani na kangeshukuru. Kalijaliwa, kaliwahi sana kusema. Mama yake alifariki mwaka 2018. Tunapotoka Irambo alikuwa mdogo, alikuwa darasa la kwanza tunapotoka Irambo, tulikuwa tunamuita Sekela, lakini la alilosomea shule na chuoni, chuo kikuu, alikuwa daktari wa mifugo, alikuwa anaitwa Wambe. Ndio maana alikuwa anasema
Ungeitwa jina.
Wambe.
Alafu Mwaselela sijui, lakini naona mmejitwika mzigo sana, mmetupa na hela na hela nyingi kwa siku hizi. Hela hiyo mliotupa ni nyingi. Mimi ni mstaafu, mke wangu mstaafu, naishi kwa pension, lakini tuna vimiradi vyetu vidogo. Hiyo hela sijui nimwambie nini Mungu, labda niseme zawadi zote kwa ujumla, sijui nimwambie nini Mungu. Natamani watoto wangu wote wangekuwa hapa wanisaidie kushukuru. Sasa mke wangu, simama tushukuru, hii sio kawaida. Alafu katika maisha yangu ya walimu miaka 34, lakini ujumlishe na miaka ambayo tena nimefanya shughuli za elimu kwenye private sector, kwenye shule yetu ya sekondari ya Samaritan, kitendo hiki sijakisikia mimi hata nilipokuwa mwanafunzi na mimi hiki sijui, kwa kuwa watu wanasema teknolojia, hili sio swala la teknolojia peke yake, imeshaendelea, labda ndiyo kunakuwa na matukio kama haya. Kwa hiyo technology imesha isn't communication. Hapo hapo mnawasiliana, upo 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 upo. Nawashukuru sana. Jana binti yangu amepiga simu kutoka Dar es Salaam, ni Bechi Shirwa ya 88 88, amenipigia simu akanieleza yale yaliyokuwa nazunguka kwenye mtandao ambayo nyinyi, unajua hili wazo linaanza na mtu huyu mmoja. Kwa hiyo kama lilianza na wewe, nakushukuru sana, asante sana. Amenieleza mengi mengi, aliniambia don't simplify, akaongea na mengine mengi. Hivi nimehangaika, padri nimemtafuta jana, lakini padri ni mapadri hawa mafrate hawa, ilikuwa jana nafikiri leo hii walikuwa na kwaya, wanakwaya walikuwa kwenye mashindano, lakini pia walikuwa kwenye hafla ya kuzima kuhitimisha Mary Marathon tunaita Mary Marathon, ni marathon za Mama Bikira Maria, mama wa Mungu. Askofu mkuu alikuwa anafunga pale maziwa, na mumefanya vizuri. Na mimi sasa hivi hata ningesema niwakabidhi nyumba hii muuze mgawane fedha, ni ndogo. Yaani mmefanya vizuri sana. I'm now 77. I'm running to 78. Mumeongeza umri wangu wa kuishi. Unajua watu, mtu unapotambuliwa unapata kujiamini. You also unajitengenezea amani ndani ya nani. Leo hii mtu aniambia kwamba mzee umeshakwisha, wewe ni scrap na nini. Kama ni mhehe nachukua kamba anaenda kujifunga. Kwa hiyo mumekuwa faraja yangu na mke wangu, mama yenu. Nawashukuru sana. Alafu samahani kwa usumbufu, mazingira ndiyo haya tunayoishi sisi, na mmepata maji kidogo, mmepata chakula kidogo.
Lakini mlichokileta kina thamani kubwa kwangu mimi. Najua watoto kwenye mtandao sasa wameshajua kilichofanyika hapa nyumbani. Muna watoto sasa, naomba simama. Kwa mila za Kisafwa, mila za watu wa kusini, yawezekana hata mila za Rwanda, yawezekana babu ni mchumba wa mtoto wa mtoto wake. Nimechumbia kwa huyu bwana, pigeni makofi. Na mimi napenda wachumba wasomi. Alafu weupe sio ni namwona mama. Muna watoto na wewe Wambi una watoto. Bahati mbaya sasa sijatokea kuwafahamu, lakini una watoto. Huyu bwana ana watoto na wananifahamu, wananifurahia wakiniona. Bwana Juma Taliani, usiseme toa wasomi. Napenda wajukuu wasome, kazaneni kusomesha wajukuu watoto wenu. Na simama na wewe toa. Ana watoto na watoto wake wawili wote wanasomea udaktari. Mmoja yuko mwaka wa 4, mmoja mwaka wa kwanza. Mwaka wa 4 yuko Uchina. Ndio maana ulikuwa namuona namuonea Juma pale. Lakini Juma ana nesi, anafikiri anachukua shahada ya pili sasa. Ulikuwa unamuonea pale, unamzomea. Alafu bwana yule pale, naomba simame mzee. Simama. Ana watoto. Mmoja ni mtoto safi sana, mjasiriamali, msomi wa chuo kikuu, anaendesha mgodi. Lakini yule bwana ni mkurugenzi wa shule ya Jifunzeni Secondary School. Amekuwa akieleza, anaeleza tulivyokuwa tunafanya na Dr. Nyemba. Kwa hiyo ametoa watoto wajasiriamali. Unamaliza chuo kikuu unaenda kuendesha mgodi. Kweli huyu bwana ametamba kwamba anafaidi sana. Ni kweli. Mengine hakutaka kutaja. Na hata wakati fulani nilikuwa nasema twende na mke wangu, mwambie dogo, hebu lete mafungu.
Yeah.
Mke wangu wanatoka kabila moja, alimsaidia kwa kusema ngoja mtoto ajijenge. Ajijenge mtoto na migodi. Nikasema kweli ama damu ni nzito kuliko maji. Basi nikaacha. Lakini mafungu, hakusema juu ya mafungu. Lakini hongera sana, wewe ni mpiganaji, na sisemi alikuambukiza Nyemba wala nani wala mie, na wewe iko kwenye damu. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Na Juma tukose huko njoo, hata kama una kipara kikubwa njoo,
Bosi wetu huyu.
bosi wenu nyinyi.
Yeah.
Namkumbuka Jimmy, sielewe makofi sasa.
RIO Kilimanjaro.
Ndio, ndio, karibu.
Hiyo sijaipata.
Amekaa kimya naye aseme.
Tampigia Jubilee.
Na yapo ambayo ningeeleza ya Juma Tukosa na Jimmy, lakini Leo sitaeleza, lakini niwaambie kabisa wanawakumbuka sana walimu wao, hasa mimi. Sio kusema usije Kayango ukasema kumbe wanapeleka mafungu. Kuna namna nyingi sana ya kumshukuru mtu. Mimi nikienda kwa RIO pale nimkute Juma Tukosa, nimkute Jimmy, hamna foleni, hamna foleni kabisa. Saa nyingine Jimmy alikuwa ananigombeza, baba, kwa nini unajua niko hapa alafu unajipanga panga? Hayo ni mafungu. Nawashukuru sana Juma, mwambie Jimmy huko aliko. Tena naongoza mkoa ambao ni mgumu sana. Mimi nilikuwa na shule 14 za jumuiya ya wazazi kila wilaya ya Kilimanjaro. Nilipata kuzunguka na kuishi huko kwa wiki kukagua shule. Ni mkoa mgumu, lakini ni watu wastaarabu. Kwa maendeleo wako vibrant kweli kweli. Kwa hiyo narudia tena huku Jimmy aliko na nini. Halafu kuna kazi moja nilikuagiza Juma nani, Mwalimu Tukosa, ngoja kikao kiishe hapo, nitakuuliza hapo, na kama utakuwa hujatekeleza mzee, tutakujia mimi na mama yako. Kwa hiyo ninawashukuru sana, hata wale ambao wameshashindwa kufika, jamani, waambieni kabisa namshukuru Mungu niko hai, na wao nawashukuru Mungu wako hai, na nyinyi mmeshajionyesha hapa mko hai. Na labda jingine ambalo mimi nisingoje baadaye, Mwalimu Tukosa, itika na
Naam.
hebu simama, mkumbukeni huyu mwenzenu alikuwa mwalimu mkuu, alilazimika kuacha walimu mkuu kwa sababu alikosa msaada wa mtu kumhamisha ampe shule nyingine. Kama asante sana, makofi kwa ajili yake.
Nimeshalipokea.
Na watoto wangu huenda mnawasiliana kwenye grupu wote, na leo wamepata taarifa hii, nitampigia simu mmoja mmoja nimweleze juu ya ujio wenu na jinsi mlivyonitunza. Mumenitunuku kwa kweli mpaka kadi. Kwa wenzetu wazungu walioendelea, kadi tu ambayo ni karatasi ni mali, ni mali. Nawashukuru sana sana. Sasa mimi nafanya nini kwa sasa na mama yenu? Tuko ni walimu wastaafu. Mama ana kachekechea kake hapa, kana mwalimu mmoja akisafiri anafundisha yeye, kwa hiyo kachekechea, lakini analima, ana viplots, mashamba ya maharage na nini. Lakini huko Momba, kijiji cha Nakawale, kuna ekari 81 ameshatukabidhi boni tuwe tunalima, lakini ni zake, hatulimi, hatujaanza hata kulima, lakini tumeshazeeka pia, ukiacha mtaji. Lakini tunafanya piggery farming. Kwa hiyo tuna ranchi yetu ndogo ya nguruwe, na tunategemea Christmas, kabla Christmas tutawa dispose, labda tutapata pocket money. Na Mungu ni mkubwa. Kanisani mama ni kiongozi upande wa kina mama, na mimi ni mlezi wa kwaya. Mwenyekiti, naomba usimame.